Nzoka rutukumika, narambuye nzoka rutukumika. Ase ndarambuye nzoka rutukumika. Kuroga tu, kuoga. Ka nyuma. Nenda.
Ni mengi.
Kimbu, naomba bwana unisaidie, kwani shida nini?
Shida wewe uwaga kazi zako unataka nifanye bure.
Mimi nadhani hii hapa, sidhani kama tutafanya kazi bure. Sawa? Nitakapofanikiwa mimi na wewe vile vile umefanikiwa. Sijui umenielewa?
Okay Pau, kazi yako nitaifanya, lakini uzingatie kuhusu maokoto kama watoto wa mjini wanavyosema.
Kimbu, kwani shida maokoto? Mimi kuhusu maokoto usijali kabisa, ila naomba tufanye kazi yangu.
Sawa, kazi yako nitaifanya kwa umakini sana.
Kimbu, ndo maana nakupendaga. Nadhani utafanya kazi yangu kwa weledi zaidi. Sawa?
Kimbu? Kimbu?
Ndiyo chief.
Hebu njoo mara moja.
Ndiyo chief, nakusikiliza.
Kimbu, nilikwambiaje kuhusu mifugo ya mbuzi? Kila siku naletewa malalamiko na wananchi kuhusu mazao yao. Wewe umekuaje Kimbu?
Mkuu, hilo usiwe na wasiwasi, hilo nitalifanyia kazi. Naomba unisamehe kwa mara moja tu, sio kwamba itajirudia tena.
Hebu fanya niletee maji ya kunywa humu ndani haraka sana sasa hivi, sawa? Sasa Kimbu, nashukuru kwa maji kwanza. Sasa nakwenda kupumzika ndani. Cha msingi angalia mazingira haya ya usalama yote hapa ndani, sawa?
Sawa mkuu.
Haya, asante. Unaweza kuondoka.
Ah, Dapau, kumbe uko hapo.
Kimbu, niko hapa, kumbe umeshafika. Na wasiwasi sana juu yako. Kazi yangu umekamilisha?
Kazi yako nimeikamilisha 100%. Nadhani maokoto yangu unayo.
Ah, kuhusu maokoto usijali kabisa. Nadhani kilichobaki ni kunikabidhi tu mzigo wangu.
Asante sana Kimbo. Nikifanikiwa kuimiliki ile himaya, utakuwa mlinzi mkubwa wa ile himaya. Sawa? Nadhani tumeelewana.
Karen, babangu anaumwa kama unavyomuona. Sawa? Kwa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kumpa amri mlinzi mmoja wapo kati ya hao aende akatoe taarifa kwa shangazi Pao. Shangazi Pao na yeye afike hapa haraka iwezekanavyo.
Sawa binti mfalme.
Fanya hivyo.
Mlinzi Poka.
Naam.
Njoo. Imetoka amri ya binti mfalme. Nenda kamuite shangazi yake haraka.
Sawa.
Binti mfalme, naona umeniita kwa haraka haraka, kuna nini?
Shangazi, kama unavyomuona babangu amelala hapa anaumwa, afu imekuwa ni ghafla tu. Nikaona mtu wa karibu ambaye anaweza akamsaidia ni wewe dada yake.
Ah, sawa. Umefanya vizuri sana kunitumia mtu kuja kuniita mimi kwa haraka sana. Shida ni nini?
Yaani mimi hata sielewi shangazi. Lakini imekuwa ni ghafla tu.
Kwa hiyo toka ulivyoona hiyo hali umechukua hatua gani?
Hatua yenyewe niliyochukua ndo kama hii, kukuita hapa unaweza ukanipa msaada wowote.
Kwa kweli mimi sidhani kama naweza nikatoa msaada wowote.
Shangazi, maneno gani haya unaongea? Usi kakako.
Kwa kama ni kakaangu nifanyeje? Kwa ni wajibu wako wewe kumsaidia au usimsaidie. Ila kwa upande wangu mimi sina msaada wowote.
Shangazi, nimekuita hapa ili umsaidie babangu na sio kuniambia maneno kama hayo.
Kwanza mimi ninavyoona, acha afe tu. Atakapokufa nitamiliki mimi mwenyewe ufalme.
Shangazi, yaani mimi nakuita tumsaidie babangu ambaye ni kakaako, afu sasa hizi unaanza kuongelea mambo ya himaya kweli?
Ndiyo, mimi ninavyoona sina msaada wowote. Wewe rwalecha nekageto wache alafu rwalache unene ngumilike himaya ya ufalme ubu. Wanelelwa? Sawa.
Hivi huyu ni shangazi kweli? Eh? Shangazi yani ni dada mtu ambaye hawezi akamjali mdogo wake kweli? Yaani
Pole sana. Mimi siwezi kuingilia.
Baba. Baba. Baba amka basi. Amka. Hebu nenda kamletee maji ya moto baba, tumkande kande usoni.
Tumekosa nini jamani? Kila siku ni matatizo hayaishi miongoni mwetu. Kila siku ni matatizo hayaishi miongoni mwetu.
Poka.
Naam.
Njoo. Poka. Nahisi unajua babangu anaumwa. Kwa hiyo nilihitaji uende ukamuite mtabibu aje aangalie hali ya babangu.
Sawa binti mfalme.
Binti Mfalme, shamleta mtabibu.
Asante sana Poka, unaweza ukaenda kuendelea kudumisha ulinzi.
Ndiyo binti mfalme.
Nimeitikia wito binti mfalme.
Karibu sana mtabibu. Tabibu, kama unavyoona hali ya baba yangu haiko sawa. Kwa hiyo nimekuita, nilikuwa nahitaji msaada wako kama kuna uwezekano wa kumsaidia baba yangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa hali alionayo nakuomba umlete kilingeni.
Sawa, lakini mtabibu, unaamini baba yangu atakaa sawa baada ya kumleta kilingeni kwako?
Ndiyo, imani ipo. Cha kufanya we mlete kilingeni, mimi natangulia.
Sawa.
Tumezaliwa wengi lakini hatusaidiani. Tumezaliwa wengi lakini hatusaidiani. Kila mtu na lake jamani, tunakwenda wapi?
Yeah, mama. Yeah. Ah. Ah.
He, mganga.
Ehe.
Mpaka nyumbani kwangu unanifuata?
Eh. Vipi?
Karibu.
Hujambo?
Sijambo. Naona kuna kitu. Ngoja nikuletee kiti ukae uniambie.
Safi. Niletee kiti hapa. Yeah. Yeah, mama. Yeah.
Haya mganga, karibu sana. Niambie. Karibu kae.
Ay, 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 ay. Ay, ay. Yeah.
Mganga.
Eh.
Kuna nini? Mbona hadi kwangu huku nyumbani?
Vipi? Tangia umetoka kilingeni kwangu, ile kazi vipi imeshafanyika?
Kazi imefanyika mganga, lakini hajafa bado.
Unasema
Hajafa bado.
Unasema kwamba huyo mtu bado hajakata moto ndere?
Ndio.
Mimi kwangu hilo halijawahi kukoseka kabisa. Mimi yani mimi yule. Yani yule mimi lazima nitamteketeza.
Changamoto kubwa mganga ni yule mtoto wake wa kike yule. Yule kile kitoto chake kidogo kidogo kile.
Nakijua.
Ehe, hicho ndo changamoto kubwa sana. Ndo kinasababisha babake asife kwa haraka.
Usijali. Yaani usijali kabisa. Kile kitoto hakiwezi kikanisumbua mimi hata siku moja. Nimetangulia kuliona jua kabla hicho kitoto. Sasa nakuomba Ijumatatu njoo kilingeni. Umenielewa?
Sawa, nitakuja.
Njoo Ijumatatu kilingeni tuweze kufanya hiyo kazi ili kumaliza hilo litoto. Sawa?
Sawa mganga, nimekuelewa, nitakuja.
Sawa. Na hiyo familia ya hiyo HIMAYA ya NDELE itakuwa kwisha. Sijui umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Hii familia hii
Karibu.
Yeah, mama.
tumekosa nini jamani?
Haya, baadaye.
Sijui familia hii tumekosa nini jamani? Kila siku ni matatizo.